Mind you, bidhaa zenye kemikali ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kunyoosha nywele ambazo ni hair relaxer au blow drying product and flat ironing product. Kiujumla ni salama kutumiwa wakati wa ujauzito. Isipokuwa unapaswa kuwa makini kuzuia bidhaa ambazo zinatumika zina kitu kinachoitwa endocrine disrupting chemicals au EDCs na bidhaa zinazozalisha kitu kinachojulikana kama formaldehyde kinapopashwa moto. Hello guys, karibu tena katika channel yetu ya Urembo na Asili. Jina langu naitwa Lydia. Nimekuwa nikitoa mafunzo mbalimbali yanayohusu urembo wa nywele, utunzaji wa nywele, urembo wa ngozi na afya ya mwili kwa ujumla. Kwa hiyo kama nilivyofanya introduction leo, I think some people wamesha get some points. Okay, leo somo letu linahusu matumizi ya dawa za nywele, hasa zile dawa za kunyoosha nywele kama tunavyojua. Je, ni vizuri kutumia au kuweka dawa kwenye nywele wakati wa ujauzito? Hilo ndo somo letu la leo. Natumaini mpenzi mtazamaji litatusaidia wengi wengi, hasa sisi wanawake ambao tumekuwa tukitumia hivi vitu pasipo kujua. Okay. Kwanza kabisa I think unaweza ukajiuliza kwamba je, matumizi ya dawa au kuweka dawa kwenye nywele kuna madhara gani? First of all, kabla hatujaenda katika somo letu la leo linalohusu kutumia dawa, kuweka dawa kwenye nywele wakati wa ujauzito, let's jump tujifunze, tuangalie madhara ya kuweka dawa kwenye nywele, yani kwa watu wote, hata kwa wale ambao sio wajawazito, kabla hatujaendelea katika main key point, katika key point ya somo letu la leo. So in short, matumizi ya dawa kwenye nywele. Dawa kama tunavyojua natural hairs na kawaida ya kujikunja, kawaida ya kujifunga, hiyo ndo natural hair. Lakini unavyoweka dawa unaifanya ile kali ya nywele naturally iondoke. Kwa dawa zinasaidia sana kunyoosha nywele, zinaingia mpaka yani ndani ya nywele, inaifanya ile kuondoa ile naturality ya nywele kujikunja. Kwa hiyo inapelekea nywele zinakuwa zimenyoka muda wote. Ndio maana watu wenye nywele zilizowekwa dawa hawana curly hair. Kwa hiyo nini hutokea kama ukiweka dawa kwenye nywele yako ukaondoa ile naturality ya nywele kujikunja? First of all, nywele yako itakuwa imenyoka kabisa, na nywele ikinyoka kabisa inakuwa rahisi kuwa kavu, na ikiwa kavu inasababisha nywele iwe weak. Ikiwa weak, yani ikiwa dhaifu, inakuwa rahisi sana nywele kukatika. Kwa hiyo madhara ambayo yanatokea moja kwa moja ni ya nywele kukatika, na sometimes hizi dawa zinasababisha kuunguza scalp au ngozi ya kichwa, na ikiunguza inasababisha, inaleta kovu ambalo inaleta au inachukua muda mrefu sana nywele kuweza kuota tena katika eneo hilo. Kwa hiyo hayo ndo madhara ambayo ni shortly kwa watu wote ambao sio wajawazito. So kama tumeshaangalia madhara hayo kiufupi, kwa hiyo cha kujua kabisa ujue kwamba ukiweka dawa kwenye nywele actually nywele zitaonekana nzuri kwa kipindi kifupi, lakini matokeo yake at the end utapoteza nywele nyingi, na wengine unakuta amepoteza nywele za mbele, wengine za nyuma, wengine za katikati, lakini mwisho wa siku umepoteza nywele. So guys, tuende moja kwa moja katika somo letu la leo, tuangalie je, wataalamu wanasemaje kuhusu matumizi ya madawa ya nywele wakati wa ujauzito? Okay, wataalam kiujumla wanachukulia madawa ya nywele na bidhaa za kunyoosha nywele wakati wa ujauzito ni salama. Wanawake wengi wameendelea kutumia dawa hizi wakati wa ujauzito kwa kujua au kutokujua kama yanaweza kuleta madhara au shida yoyote. Uchunguzi wa hivi karibuni umeangalia kiukaribu hasa kwenye viambata vinavyotengeneza dawa za nywele hasa kwa wanawake wa Kiafrika. Watafiti wanasema level kubwa ya EDCs kwenye baadhi ya bidhaa inaweza kuwa hatari kwa afya ya mwanamke mjamzito na mtoto aliyepo tumboni. Okay, nimetamka kuhusu EDCs. Let's tuangalie EDCs ni kitu gani. Kama nilivyosema huku mwanzo, kirefu chake ni endocrine disrupting chemicals ambayo inafahamika kama hormone disrupting chemicals. Hormone disrupting chemicals. Kwa hizi ni kemikali ambazo zina disrupt hormone za mwanamke inapotumia, ambayo inaathiri namna ya homoni za mwili wako zinavyofanya kazi. Kwa hiyo Na hizi zinahusisha madhara kama hasa hasa zikitumika kwa mwanamke ambaye ni mjamzito. Hizi jamani ni product au ni kemikali ambazo zimetengeneza hizo dawa za nywele. Kwa hiyo mwanamke mjamzito akitumia au mtu yoyote akitumia product ambazo zina contain EDCs zinaweza kumletea madhara kama kubalehe mapema, kujifungua kabla ya wakati, uvimbe kwenye kizazi, matatizo mengine ya uzazi. Pia inaweza kusababisha kansa kama kansa ya maziwa, kansa ya ovary na kansa ya tumbo la uzazi au uterine cancer. Okay, watafiti wengi wameonyesha kwamba bidhaa hizi kwa mjamzito zinachangia kwa kiasi kikubwa kujifungua kabla ya wakati. Sasa tuangalie hizo EDCs au hizo product ambazo zina contain EDCs zinapatikana zaidi kwenye nini? Zinapatikana zaidi katika dawa za nywele ama hair relaxer product. Pia inapatikana katika mafuta, baadhi ya mafuta ya nywele, na pia katika baadhi ya leave-in conditioner na bidhaa nyingine za kuosha nywele, yani shampoos. Najua inatisha na kuogofya ukisikia habari kama hizi. Hivyo ni muhimu sana kukumbuka EDCs zimeunganishwa na matatizo mengine ya kiafya. Ndio maana nchi nyingine kama UK zimezuia uuzaji wa bidhaa zinazo contain EDCs. Cha msingi, wapendwa wangu, kama inakupa hofu juu yako na mtoto aliyepo tumboni kwako juu ya dawa za nywele, ni muhimu kuacha kabisa kutumia madawa ya nywele ama huduma za kunyoosha nywele au kupunguza kabisa wakati wa ujauzito. Okay, baadhi ya watengeneza bidhaa za nywele hutoa maelekezo kwenye bidhaa zao kuwa hazina kiwango kikubwa cha formaldehyde. Lakini mnahitaji au tunahitaji umakini zaidi. Kwa maana inawezekana vipo viambata vingine ambavyo vimetengeneza bidhaa hizo vinaweza kugeuka au kubadilika kuwa formaldehyde, mfano methylene glycol na au kama umetumia au kama hizo product wametumia preservative ambazo zinatoa formaldehyde wakati unapotumia, hasa pale wakati zikipashwa moto. Product ambazo zina formaldehyde nyingi ni kama gel, hair gels nyingi, hair smoothing product na shampoo. Okay, ngoja niweke sawa. Nahisi kuna watu nimewaacha kwa sababu hapa naongelea vitu viwili, naongelea EDCs ama endocrine disrupting chemicals, alafu pia naongelea formaldehyde. Kama nilivyosema endocrine disrupting chemicals, nimesema kwamba ni kemikali ambayo inaathiri namna homoni za mwili wako zinavyofanya kazi. Wakati formaldehyde ni kitu ambacho au ni colorless gas ambayo inazalishwa wakati bidhaa fulani ya nywele ambayo imecontain kemikali kama methanol, formalin, methadiol na monohydrate. Hizi sasa kemikali zikiwa bidhaa ambayo ina kemikali ambazo kama hizo nimezitaja, ikiwa inatumika au ikiwa inapashwa moto inazalisha formaldehyde. Inapashwa moto kivipi? Wakati unapokuwa unafanyiwa blow drying au wakati unapofanya flat ironing au unapopasi nywele, yale mafuta ambayo yametumika umepakwa kwenye nywele zako ili huyo saluna wako aweze kunyoosha nywele zako au aweze kufanyia blow drying au aweze kupasi nywele zako, yale mafuta kama yamecontain hizo kemikali nilizokutajia, kwa sababu unaponyosha nywele zako wanatumia ile mashine ambayo inatumia umeme, wakati huo hayo yanakuwa ni matumizi ya moto. Kwa hiyo ule moto ukienda kwa kugusana na mafuta yale ambayo umepaka kwenye nywele yako ambayo yamecontain hizo kemikali, moto ule unasababisha yale mafuta yaweze kuzalisha kitu kinachoitwa formaldehyde. I think mmenielewa. Kwa hiyo hapa nilikuwa najaribu kuelezea tofauti kati ya hizo ECDs ambazo nimekuwa hizo EDCs ambazo nimekuwa nikiziongelea sana pamoja na hiyo formaldehyde ni vitu gani. Natumaini mpenzi wangu umenielewa. Haya mambo yamekaa kisayansi zaidi, lakini nimejitahidi kwa kadri au uwezo wangu ili uweze kuelewa, uweze kupata kitu. Okay, kwa hiyo mwisho kabisa, for complete peace of mind, ili uweze kupata amani kabisa kabisa kuhusu matumizi ya dawa za nywele, Ni vizuri sana wakati wa ujauzito ukazuia matumizi ya hizo kemikali au hizo dawa za kuweka dawa kwenye nywele, hizo huduma za kuweka dawa kwenye nywele na kunyoosha nywele. Yaani hata blow drying sio nzuri wakati wa ujauzito. Kama nilivyosema, blow drying ndio inasababisha formaldehyde ziweze kuzaliwa. Na madhara ya formaldehyde ni same same katika madhara hizo endocrine disrupting chemicals ambazo nimekuelezea kama hizo kujifungua kabla wakati, hivyo matatizo ya uzazi. Kwa hiyo yote yana madhara, na zaidi hizi formaldehyde wakati sana sana unapokuwa unafanya blow drying, zina produce hizo formaldehyde ambazo zinasababisha madhara kama asthma na matatizo mengine ya upumuaji. Sasa imagine wewe ni mtu mzima unapata hayo madhara, vipi kuhusu wako katoto ambako kapo tumboni mwako? Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaacha matumizi ya dawa na matumizi ya kuweka dawa kwenye nywele, kunyoosha nywele wakati wa ujauzito, au kuwa makini kuangalia ingredient au viambata ambavyo vimetengeneza bidhaa hizo unazozitumia. Kama unaona kabisa mimi siwezi kuacha kuweka dawa kwenye nywele zangu hata kama niko mjamzito au kunyoosha. Kwa cha msingi zaidi unatakiwa kuwa makini kuangalia viambata ambavyo vimetengeneza hizo bidhaa, na hizo zinakuwaga huku nyuma ya bidhaa kwenye mafuta mengi huwaga wameandika ingredients, yani vitu ambavyo vimetumika kutengeneza hayo mafuta. Uwe makini kusoma. Ukikuta vitu kama methylene, glycol, methadiol, methanol and formalin, usitumie hizo bidhaa kwa sababu hizo bidhaa zina release formaldehyde zinapopashwa moto. So mpenzi mtazamaji, hapo ndo itakufikia tamati kwa siku ya leo. Natumaini video hii itakuwa helpful kwako, kwa watoto wako na marafiki zako wote, ili kuweza kuokoa watoto wetu walioko tumboni na afya zetu kiujumla. Kwa hiyo natumaini itakusaidia wewe na watu wengine wote. Mimi nakushukuru, na kwa siku ya leo nitafikia hapa tamati. Mpaka next time, make sure ume subscribe, like, share na comment. Till next time, bye.